Hapa ndani ya Jehova Jireh TV. Baada ya ukimya wa muda mrefu katika kuachia videos, Joel Lwaga sasa amekuja na video kali kabisa inaitwa Ni Neema, wimbo mzuri kwelikweli akiwa na Boaz Danken. Mwaisas wamekutana bwana katika track hii ambayo ni kubwa sana. Mambo yalikuwaje, location, video imetumia muda gani mpaka kukamilika kwake? Huyu hapa Joel Lwaga.
Yeah, Boni, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba video ya Ni Neema hatimaye imetoka na ni video ambayo kiukweli kabisa ilisubiriwa kwa hamu, lakini sio tu kwa watu, hata sisi binafsi, mimi pamoja na Boaz tulikuwa tumeisubiri kwa hamu sana hii video, na tunamshukuru Mungu kwamba kwa neema yake hatimaye imefanikiwa na imetoka. Na kiukweli mchakato haukuwa rahisi kwa sababu ya kwanza ratiba zetu za huduma ni ngumu, wakati fulani kupata muda ambao mtakutana wote mkiwa na nafasi ni jambo sio jepesi kidogo, kwa sababu huyu anasafiri huku, huyu anasafiri huku, lakini namshukuru Mungu iliwezekana kwa kupata nafasi ya kukutana. Na hii video tumeishuti kwa wiki mbili mfululizo. Ilibidi Boaz aje mara ya kwanza, kama unafahamu Boaz aishi Dar es Salaam na wakati huo alikuwa na huduma Nairobi. So ilibidi awe anatoka Nairobi anakuja kwa wiki ya kwanza, tukashuti, hatukumaliza, tukarudia tena wiki ya pili. Tunamshukuru Mungu tukamaliza. Na video hii imeshutiwa na director anaitwa Joma, ni director ambaye amefanya vizuri sana na madirekta wengi wakubwa, amekuwa na uzoefu wa kutosha wa kufanya kazi na madirekta wengi wakubwa hapa nchini, lakini sasa ni wakati ambao anafanya kazi zake mwenyewe na kazi zake kiukweli ni nzuri kama watu wanavyoona. Anafanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kufanikiwa. Na wimbo huu unapatikana YouTube, video hii ya wimbo wa Ni Neema. Ukiandika tu Ni Neema Joel Lwaga featuring Boaz Danken, ukiandika tu Ni Neema ukisearch pale, najua ziko nyimbo nyingi zinaitwa Ni Neema, lakini itatokea tu pale video ambayo ni Neema ya mimi ambayo nimemshirikisha mtumishi wa Mungu Boaz Danken. Ya kiukweli ilikuwa changamoto kwa sababu Boaz alikuwa hajawahi kushuti video za aina hii za location, amekuwa akifanya live peke yake, lakini namshukuru Mungu alikuwa flexible. Kuanzia studio akawa flexible jinsi gani anaweza akafanya kitu kingine ambacho watu pengine hawajawahi kumuona akifanya, lakini kikawa cha tofauti na kikapokelewa vizuri. Kwa hiyo akafanya studio, namshukuru Mungu hata kwenye video pia ni mtu ambaye amejitoa sana, amefanya kwa moyo wote kuhakikisha kwamba hichi kitu kinafanyika na kinakwenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, kila kitu kimeenda sana. Mungu ni mwema kwa kweli.
Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na zoezi lilichukua takriban wiki 2, lakini video ikaweza kukamilika. Kama ulikuwa na shauku ya kuona Joel Lwaga akifanya kazi na Boaz Danken, basi tayari kazi imetoka na mambo yako safi sana. Kwa upande wake Boaz Danken, hii ni video yake ya kwanza kabisa kushuti location. Mambo yalikuwaje katika swala zima la kushuti kwa upande wake? Maana tumemzoea mara nyingi akiwa katika live session. Boaz Danken.
Kaka, namshukuru Mungu kwa neema hii ya kumtumikia Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu Joel. Lakini ilikuwa ni ngumu sana. Haikuwa rahisi kwangu kwa sababu ya mazoea ya nyuma, lakini namshukuru Mungu. Mungu anazidi kutufundisha tena, anazidi kutufundisha sana sana, na nampa Mungu sifa kwa ajili ya Joel kunipa fursa ya kumtumikia Mungu pamoja na yeye. Ni neema sana, lakini haikuwa rahisi sana kwangu kwa sababu ya mazoea. Mimi nimezoea tu kusimama kuimba nyimbo zote, lakini Yesu ni mwaminifu sana, ametutetea na hatimaye imetoka. Nilijua
Okay, umesikia mwenyewe namna Boaz Danken mwenyewe mpaka kashtuka. Location. Lakini imekuwa poa sana. Ukifuatilia kwa makini video ya Ni Neema ya kwake Joel Lwaga pamoja na Boaz Danken, utaona kuna ubunifu mkubwa sana mule ndani na video imetengenezwa kwenye ubora wa hali ya juu kabisa. Nimependa mavazi yao, nimependa location, nimependa script nzima ya video. Twenzetu YouTube tukabarikiwe nao.